Safari, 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 safari. Yeah. Na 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 na.
Lakini wewe utanifaa wewe. Utakuwa mpenzi wangu, lazizi wangu. I love you. Basi naye hapa tu, naye. Naye.
Ehe, Mpangala, afadhali nimekuona.
Sasa ujinga wako, si ndivyo? Yaani ukiniona mimi nafanya mambo yangu unafanya midomo yako. Shida.
Yaani wewe mimi nakudai pesa yangu, unajifanya uelewe, umekalia kulewa pombe tu, si ndio maana?
Sikwambie. Yaani mimi uniwezi kwa lolote. Uniwezi kwa lolote. Yaani wewe uniwezi. Uniwezi kwa lolote lile. Kwa sababu mwanga. Mchawi mshirikina wewe baba, mshirikina wewe. Yaani uniwezi kwa lolote. Mwanga mkubwa wewe.
Kwa hiyo mimi nakudai pesa yangu, unajikuta wewe ni bingwa kunilopokea maneno, si ndio?
Sikwambie. Mimi sikuogopi. Mimi sikuogopi hata sherehe. Unakuogopa hao ndio. Sawa. Yaani kama wewe unaloga kinyume nyume hivi. Sisi wengine tunaloga kimbele mbele. Kimbele mbele. Umeelewa? Uko nyonyo, uko chuchu. Mwanga mshirikina wewe, uongo.
Wewe nitakukomesha tu nakwambia. Si unaingia kwenye anga zangu mimi wewe.
Unkomesha nani wewe? Wewe unkomesha nani wewe? Pumbavu, unkomesha nani wewe?
Unaingia kwenye anga zangu mimi. Sasa tulia.
Unkomesha nani wewe? Wewe unkomesha nani wewe?
Hivi unataka uniletee kesi wewe, sio?
Unkomesha nani?
Unataka uniletee kesi hapa mtaani?
Ah.
Ase tupo rafiki yangu.
Bwana poa poa Mangi.
Eh bwana.
Bwana mafundi wanataka sana hii hapa kamba hii za kunyoshea.
Ah, wanataka hizo kamba. Hizi kamba ni bukubuku tu rafiki yangu.
Kumbe ni buku tu.
Ni buku tu rafiki yangu, nikutolee iko wapi?
Anitolee hii hapa njano.
Hii hapa njano.
Ah, Mangi.
Kumbe ni wewe ni Yanga. Karibu Daya.
Asante.
Karibu sana tupo.
Jamani Mangi, unga.
Unga kiasi gani?
Nusu.
Nusu. Lete mokoto. Unajua nakudai.
Nikopeshe tu rafiki yangu. Mume wangu akirudi nitakupatia.
Hidaya nitakukopesha mpaka lini? Unajua nakudai. Unakumbuka nakudai shilingi ngapi?
Najua ila nikopeshe tu.
Hapana.
Sasa sikia Mangi.
Nitakuletea.
Mangi sikia. Mangi, wewe mpatie.
Namdai huyu.
Kwani anakudai shilingi ngapi?
Namdai 4,000, si ndio? Unakumbuka? Kila siku madeni yanaongezeka. Yaani kila ukija ni kukopa ni kukopa na wewe.
Basi isiwe kesi. Hebu mchukue.
Lete hela.
Mpe.
Na una bahati leo usingekula wewe.
Asante.
Ah, okay sawa. Hidaya. Kwema lakini.
Kwa marafiki yangu ndio hivyo tunapambana.
Ah, pole sana. Ndo maisha. Usijali. Usijali. Hivyo ni vitu vidogo tu.
Ila umenisaidia.
Ah, okay. Ah, usijali. Mimi binadamu.
Ase mteja, Hidaya unga wako huu hapa. Unga wako tayari hapa dada.
Unga wako.
Patie na chenchi yake hapo. Na kamba nimekata brother eh?
Ah, poa poa.
Eh.
Fresh kabisa.
Aya, asante.
Ah, poa poa. Sasa Ida. Ida.
Eh.
Oa, sasa Mangi.
Ehe.
Baadaye sipo tayari?
Ase karibu tena sasa.
Okay, poa.
Karibu tena ndugu yangu.
Nakuja Mangi.
Mpangala, mimi naomba hela yangu. Sitaki masiala kabisa na swala la pesa. Ah, sitaki masiala. Nataka pesa yangu.
Naijua hiyo. Yaani wewe unaijua vizuri. Yaani nikupe pesa yangu mimi wewe. Ukaifanya chuma ulete. Mimi. Hapa umeula achue. Unifanye lolote, unifanye lolote. Yaani kama kunaoga uwezi, wewe nini wewe?
Takukomesha nakwambia wewe.
Unkomesha nani upimi kitu wewe? Unachota nyama yangu afu baada ya suluhu mkomoe. Mimi sirogeki. Na, mpao. Sasa usimechota nyama yangu.
Wewe unafanyaje wewe?
Kaloge mimi naloga. Si unataka kaloge, kaloge. Kisiki cha mpingo ukiwezi wewe. Mbavu.
Wewe tulia, atakuonyesha mimi.
Umuoneshe nani? Umuoneshe box? Pumbavu.
Sababu ya pesa tunasalitiana, sababu ya pesa mapenzi hakuna, sababu ya pesa tunasalitiana.
Ah, sasa Hidaya. Ah. Samahani. Ila Hidaya, hivi unajua wewe ni mzuri sana Hidaya. Alafu pia uzuri wako yani unaweza kukufanya ukawa na mwanaume yoyote mwenye hela zake. Unajua hivyo? Na sasa Hidaya, najiuliza maswali, ni kwa sababu gani kila siku nakuwa nakwambia nakupenda na unielewi.
Kwa James, umenilipia pesa yako kwa ajili ya kuniambia ujinga wako, si ndio? Mimi nampenda Hansi na siwezi kumsaliti hata siku moja.
Sasa Hidaya, kwa hiyo
Mimi nampenda Hansi na siwezi kumsaliti mume wangu kivyovyote.
bado unang'ang'ana na huyo kipofu wako kapuku.
Awe kipofu, awe maskini, ni wangu na ni chaguo langu, sio wewe. Na tena naomba unikome. Niache mimi na mume wangu, nisikusikia unaongea kitu kingine tena mbele ya mume wangu.
Safari imejaa maumivu makali, maisha yamejaa maumivu makali, hujafa hujaumbika, mateso yana muda, leo kwangu kesho kwako wewe. Safari, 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 safari ya maisha, safari, safari, mateso, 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 mateso ya safari, safari, safari ya maisha, safari.
Mzee, naona masika inaendelea isi.
Naam. Masika ni leo mvua inanyesha.
Vipi mashamba yako kule mbugani?
Ah, inaenda vizuri sana.
Aise. Ah, si vizuri bwana.
Ndio.
Naona siku hizi sasa hivi umefumua kweli na matrekta aise.
Sana nimepiga kama eka 30.
Ah, ni wazee kwa sababu makampuni naona mambo yenu yanaenda vizuri bwana.
Ndio.
Aise, nimekuja bwana kwenye ile jambo letu. Kumbuka kipindi kile nikwambia kuna kijana anataka kazi.
Ndio.
Kumbuka ulimsaidia na yule mdogo wangu sasa hivi maisha yake yanaenda vizuri.
Sawa sawa.
Ah, nikasema hutashindwa kumsaidia na hii kijana.
Ndio.
Sasa bwana, huyu kijana amesoma kweli. Tena ana diploma. Yaani vyeti tu vinajieleza.
Sawa kabisa.
Lakini ana changamoto kidogo, alipata shida ya macho hivi karibuni. Lakini kwake sio tatizo kwa sababu ni amesoma. Yaani vyeti tu vinajieleza mzee wangu. Kwa hiyo naomba hapa jaribu kwanza kuangalia vyeti vyake pamoja na tatizo lake la macho, lakini najua vyeti vyake utaviona, utaona mbele zote.
Ndio. Hebu tuone.
Mzee wangu, basi msaidie mzee. Ukagua vyeti vyake hivi hapa. Basi utaona namna ya kumsaidia.
Ndio. Sawa sawa. Bwana, cheti chako ni kizuri sana. Tunaona kama umesoma kweli kweli. Yaani hakina shida kabisa.
Nakwambia wewe amesoma.
Na amesoma hasa.
Yaani ni kwamba hivi unasikia mzee? Yaani sisi mpaka tulisahau tukawa tunauliza hivyo kijana ameshaka endaga wapi? Kumbe alikuwa bado anafanyaje? Anasoma.
Basi sasa, ila kitu kimoja nasikitika kwamba sisi kampuni yetu haipokei watu vipofu.
Lakini mzee, mimi kiukweli katika kazi niko vizuri. Na hii tatizo isiwe chanzo cha kufanya mimi ninyime kazi mzee. Hata kwa mshahara wote mimi nitafanya kazi.
Mke wangu, Mama Hidaya, mke wangu, Yaani mambo ya mtoto ndio unazila mpaka sasa hivi.
Niache bwana. Niache.
Mimi najua huwezi kuwa upande wa Hidaya.
Haiwezekani, huwezi kunipa lawama uniunganishe mimi na mwanangu Hidaya kwamba tumekuwa wote tuna akili sawa. Mimi naweza nikamshauri mwanangu aende akaolewe na kipofu. Hivi kweli mume wangu unajielewa wewe? Mimi sitaki, naomba uniache.
Hebu nisamehe mke wangu, yaishe.
Kwanza wewe utakuwa na mwanamke mwingine huko ulikotoka, na ndio maana unakuja unafika hatua kunipiga hadi kibao. Naomba uniache, wewe utakuwa na mwanamke mwingine, sitaki kukusikiliza, niache.
Ndio yamekuwa hayo mpenzi wangu. Hivi Mama Hidaya,
Ah.
Sawa, vyeti ni vizuri sana. Vimeshona kiko safi. Sasa utafanyaje kazi kwa kipofu? Utaonaje kazi ya kufanya?
Basi naomba hata unipe miezi miwili bure bila kunilipa tu ili uone jinsi gani ninavyopiga kazi.
Hapana. Sasa unajua. Halo. Hizo gari imeshafika? Eh. Basi nyinyi tangweni kule godown mkashushe huo mzigo. Eh, ndio. Eh, insheni tu manager anakuja sasa hivi. Ndio. Zote ndio zote, ongozaneni wote mkashushe mzigo pale pale. Eh, sawa sawa. Sawa sawa. Haya sawa. Ah, vizuri sana. Basi hamna shida, nyie endeleeni.
Mimi naomba hata unipe hata miezi miwili ya mwanzo hata bure nifanye kazi ili unione kuwa utapigaje kazi.
Hapana, sasa taratibu za kampuni.
Ase mzee wangu, mimi naomba unisaidie.
Hapana.
Fanya kama unanisaidia mimi sio wewe.
Sisi hatuajiri vipofu kwenye kampuni yetu.
Mzee, hebu nikuombe kitu.
Sasa shika cheti chako.
Hebu nikuombe kitu kimoja rafiki. Unaona? Nikuombe kitu kimoja. Mimi nikupe hata hela tu umsaidie kijana wangu huyu.
Sasa hela nini rafiki yangu? Mimi nikichukua hela kazi itavurugwa, nitakuwa nimefanya nini?
Haya bwana mzee poa.
Naam.
Lakini sisi tupo, kama utahitaji basi unaweza kumwambia tu akaja kufanya kazi sasa.
Sawa.
Twende.
Ah, nashukuru mzee.
Leta nikusaidie.
Ah, kwa hiyo.
Haya, asante sana.
Ah, asante sana.
Ndio amekuwa hivyo. Mimi sina mwanamke mwingine. Eh? Ningekuwa na mwanamke mwingine, nimeomba haki yangu ya ndoa usiku kucha mpaka muda huu hujanipa. Kweli?
Naomba uniache mimi sijisikii vizuri. Najisikia kuumwa. Kwa hiyo sitaki, naomba usiniambie chochote.
Nakupenda sana. Nipe hata kidogo basi.
Niache bwana, mimi kwanza sijisikii, mwili wangu unauma. Sijisikii yani, sijisikii kabisa, naomba uniache.
Sawa. Sawa mke wangu. Nipe hata kidogo tu.
Sawa, nitakupa. Lakini sitaki nginja nginja mpaka unipanie.
Nakujua. Hata ukiwa unaumwa, tukiingia ndani nginja nginja zako kama bulldozer vile.
Nani unamwambia habari za nginja nginja? Naomba uniache mimi sitaki.
Mpenzi wangu. Twende bwana.
Niache mimi.
Baby.
Haujafa hujaumbika, mateso yana muda. Yeah.
Hidaya.
Abi. Shikamoo mzee.
Sasa hivi nikwambie mara ngapi kuwa mimi nakupenda, eh? Nimekuwa ni muda wote nakuelekeza swala kama hilo, lakini hutaki kunielewa. Kwa nini? Eh?
Kwani hujui kama mimi nina mume?
Huo ujeuri wako utaisha mpaka lini? Eh? Mbona unakuwa jeuri sana wewe? Afu wewe jeuri, eh? Na mume wako mwenyewe jeuri, kipofu yule.
We koma. Mara ngapi nimekwambia usimzungumzie mume wangu? Upofu wake unahusiana na manini na mapenzi yangu? Mimi ninampenda mume wangu, nimekula naye kiapo kutomwacha kwenye shida na raha. Kwani leo nimtelekeze kisa amepata tatizo la upofu?
Yaani wewe hujielewi kabisa wewe. Hata mtaani kote huku wanakuona wewe hujielewi. Ama kweli mapenzi upofu. Maana wewe mume wako kipofu, yani una wewe mwenyewe naona ni kipofu, yani mkiingia ndani kule ni giza totoro.
Sasa yule pale mtoto mimi tayari ameshakaa hapa. Yaani sio pa kwenda hivi wala hivi, yaani yule mtoto tayari. Alafu kitu kingine ujue maswali ambayo hivi yule mtoto anamng'ang'ania sana yule nani kipofu.
Asa mwanangu, unakaa unapiga hesabu kabisa mke wa mwenzio. Wewe inakuingia akilini?
Kwani wewe hujai kupenda?
Tuchukulie tu mfano labda wewe una mke wako alafu mimi nakwambia nampigie, ama unasikia mtu anampigia hesabu, wewe unajisikiaje?
By the way, mmetulia tulia mnasema sema wazi, sio?
Makaburi haya. Eh.
Fresh mimi maeneo, unajua mambo yangu ni fresh.
Amada. Amada akiji.
Sema blaza Mpanga. Njoo nikuelekeze.
Eh.
Hivi blaza, sikiliza nikwambie. Wewe ujue kila siku, yani sio asubuhi, sio mchana, sio jioni, yani wewe ni umelewa tu. Sasa mimi najiulizaga maswali, hizi hela ambazo analewa huyu hapa, angekuwa anazimeki mpaka sasa hivi, si angekuwa ameshajenga kibangalo pale, hata kagari angekuwa anakaendesha. Au
Hivi nyie mna akili nyie? Hivi mna akili nyie? Nyie si vichaa nyie? Eh? Mmekaa hapa kwa mnanitikasi kwa akili zenu za kipumbavu pumbavu. Hivi sasa mimi natumia hela, sawa? Natumia hela zangu kwa starehe zangu. Mnaona na kupoteza hela. Sawa? Haya, ninyi mna akili timamu, mnajua mnatunza hela. Mna kitu gani cha maana mmefanya? Mna hata gari nyinyi, mna gari.
ona sasa.
Mapenzi upofu, mapenzi uziwi. Kiufupi sisikii, siambiwi, sioni. Nimeamua kumpenda mume wangu na sio takataka yoyote. Si unanielewa mzee wangu?
Usiniambie mimi mzee, sawa? Nimekwambia hivi, utake na kutaka, usitake na kutaka, na nitakupata.
Yaani naomba ukae mbali na mume wangu, kaa mbali kabisa na mume wangu, kaa mbali na mimi. Tuache na maisha yetu. Sikupendi, sikutaki na wala sitaki kukuona kwenye maisha yangu.
Mimi ndo Lugora, nitakupata ninavyokuambia mimi.
Yaani mimi kuwa na wewe labda niwe marehemu nizikwe unifuate kabrini. Kiufupi sikupendi, sikuhitaji. Mzee mkubwa hivyo nikupeleke wapi?
Uwe marehemu nitalala na wewe, uwe mzima nitalala na wewe, mwanalamu mkubwa wewe. Wewe kunijibu ujinga ujinga, mimi nakusaidia maisha afu unaniletea mambo ya kijinga mimi hapa.
Ila wewe mzee,
Una akili mzee nani wewe? Tena bahati yako leo umenikuta tu sijachanganyikiwa nikakukata na makofi mimi. Wewe mtu anakupenda afu unaanza ng'o. Wewe na kutest tu.
wewe unapendaje wake za watu?
Wewe kimbao mbao nitakupeleka wapi mimi mtu kama msumari wewe?
Mwenye nikupeleke wapi mluga lugha?
Chana na mimi wewe. Na utanyoka tunakwambia.
Toka kwanza unanuka.
Haya utajua. Kuja unafanyia mambo mazuri maskini wewe, kweli mapenzi kipofu jamani. Yaani wewe mtoto wewe, shida utaipata wewe. Unaona hela na kuletea maisha mazuri ung'ae, umekaa na kipofu wewe una babu mkubwa wewe.
Hivi wewe Mpangala, wewe maisha yangu na ya kwako wewe yanafanana? Ah, maisha yangu na ya kwako yanaendana?
Haya. Tusende mbali. We ni blaza yetu. Hebu tuwe fikiria kila siku inayoitwa leo asubuhi mpaka jioni, we kila muda uko ngapi? Haya, sisi wadogo kwako, yani sisi kama wadogo kwako, tunajifunza nini kwako?
Wewe sana mbele, hakuna kitu sipendi cha kufuatiliana.
Hem, sikiliza blaza Mpangala.
Yaani kama tunafuatiliana hivi katika maisha, mimi sipendi. Tutakuja kupasuana mibichwa humu na mawe, tunapenda minge humu.
Sasa mtu unamuelekeza maisha alafu bado maisha wenzako wanafanikiwaga hivyo kwa kuelekezwa.
Ah!
Sema blaza kaka, fresh.
Fresh.
Chana naye Amada huyo.
Hapo sasa nikwambie, mimi sio mzazi wenu, sio babu yenu, sio shangazi yenu. Pome pumbavu kumfuatilia.
Na
Na leo mwanzo na mwisho mimi kunijua jua pumbavu.
yaani mtatizo wake ukishamwambia ukweli tayari anaanza kunanili kutoa maneno ya kashfa.
Ndio nishasema.
Sawa, sotea sana.
Achana na mimi.
Kutoboa labda atatoboa sikio.
Atasotea sana huyo. Na tatizo jingine blaza Mpangala, ukimwelekeza tu anakuwa anatoa maneno ya kashfa.
Nakwambia nasema sana. Na naniwezi.
Anaona kama vile tuna faidi anavyokuwa. Au kuna chochote waga unatupa wewe?
Na katika watu ambao wamepoteza huu mtaa huu, wamepoteza kabisa ramani, huyu mmoja wapo mzee.
Kiwepo wananchi mpaka wazazi.
Na hii ni safari ndefu ya maisha. Usifikiri kwamba hapa ndio umefika.
Safari, safari, safari.